Swali ni waoga.
Hicho Isa, hicho ndio kinachokufanya ujiite kwamba ni timu bora.
Mpira matokeo haya kufungwa, kushinda, kudraw.
Tatu.
Ukiwa mtu wa mpira wala huwezi kupanic.
Lakini kuna muda inatokea sana kufungwa sana.
Yaani ndio mpira ulivyo, uko hivyo mpira. So hizo taarabu kaka. So vijembe hivi. Mpira ndio uko hivyo. Ndio mimi leo nimetoka, nimeingia leo tangu kutoka China. Leo nimekuja kucheki Simba yangu.
Lakini umeridhishwa?
Ndio mpira nimesikia raha, nimecheza mpira fresh kabisa yani. Moja bila fresh.
Isa, mara zote ubora wa Simba Sports umekuwa ukizungumzwa kwenye kiwanja, lakini safari hii mnyama amefeli kwenda hatua inayofuata robo fainali. Pengine labda una lipi la kuzungumza sasa ukiwa umeishia katika hatua ya makundi?
La kuzungumza, tunajipanga tulipoishia. Wala hamna kumlaumu mtu. Wajua mpira ni kama timu. Mkifa mnakufa wote, mkienda mnaenda wote. Ndio mpira ulivyo. Ndio wanaume huo. Ukisikia mtu ujue taarabu hizo. Amina huyo. Huyo shangazi huyo.
Ukisikia?
Huyo Amina huyo. Sisi watu wa mpira sisi. Tukifunga tunafungwa wote, ushindi ushindi wote. Ndio mpira uko hivyo.
Lakini
Na ndio timu ambayo huwezi kuiuza. Ila wenzetu. Bosi huyu akisema hey.
Mmoja.
Sasa pengine wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo mngeanza nao msimu huu, Simba ingekuwa robo finali sasa.
Hakuna mfanyabiashara wala hakuna anayesajili atakayetaka sajili afeli. Wewe mama hizi. Si unaniona mimi? Ili upeke kwenye mtandao upate hela, si ndio hivyo? Sasa umeposti uja ukafeli, nani unamlaumu?
Kwa maana hiyo sasa mmefanikiwa kwa upande huo.
Sisi tutaanza tulipoishia msimu ujao inshallah.
Isa mmeshindwa.
Ndio wana
Isa leo mmeshindwa kusonga mbele katika michuano inayofuata. Kesho majirani zenu wanacheza, pengine labda
hatuja majirani gani?
si wale ambao wako Zanzibar.
Watu wa Jangwani.
Mkubwa. Simba ni timu ya mashabiki. Simba ni timu ya mashabiki. Hao wenzao timu ishauzwa, wao una habari?
Isa.
Msio mwenzangu yule.
Isa
Mimi sio mwenzangu. Timu ishauzwa ile, una habari, una habari? Timu ishauzwa ile.
Aliyeuza nani?
Na wapeni za ndani.
Aliyeuza nani?
Kampigia simu mzee wangu Msola. Yuko wapi Msola? Alipewa keshi.
Watu washagawana.
Wow! Tumia akili.
Isa.
Sisi wanaume tumia akili ujue. Nakwambia ukweli kabisa. Hizi za ndani nakupa, za ndani nakupa. Timu ishauzwa. Kuanzia juu wenyewe. Ila sisi hapa ukija mangupu, mashabiki.
Lakini si unaiona mipango yao jinsi inavyokwenda. Isa,
Acha wewe.
Lakini unaona mambo yao yanavyofanyika.
Si timu ya mtu mmoja. Si familia ile. Unanunua maji, juisi unaamua wewe.
Lakini wanafanikiwa.
Ndio wanaamua wenyewe sasa. Timu ya mtu huyu.
kwa mwendo huu
Mmoja.
Wanaamua wenyewe.
Mara pap kesho watafanikiwa
Namla. Namla.
Isa kwa kikosi hichi.
Mala. Wewe uelewi. Maskini ana ratiba namla. Maskini ana ratiba, mimi namla yule. Mimi si mwanaume.
Kufunga mara
Namla.
hiyo tarehe 1 utakuwa hapa
Namla, simuwashi namla. Tarehe 1.
Isa.
Namla, simuwashi namla. Situko hapa. Mimi siondoki namla.
Kinachokupa kiburi ni nini?
Leo nimeingia leo. Mimi najua mimi nimeingia leo ujue.
Saa 8 mchana.
Sijapumzika ujue. Nimekuja hapa sijamla mtu. Na yeye namla.
Isa.
Nakwambia ukweli. Hii ndio timu ya washabiki, viongozi na mwekezaji. Alafu kuna mwingine wa jezi. Kuna washabiki, kuna pati ya mwenyekiti, alafu kuna pati ya Jayrutty. Ananiambia wenzetu. Mtu huyu ndio mwenye timu za timu hiyo.
Mmoja.
Si Azam ile. Ile timu ile.
Ah, Isa tajiri.
Ile sio timu kubwa ile.
Sema Isa.